Mwanamume huyo alichunguza mashine ya kisasa zaidi ulimwenguni kwa macho yake ya kuona kila kitu. Meneja aliyekuwa amesimama karibu naye aliwaambia bosi kuwa mashine hiyo ilikuwa imevunjika na kwamba wangelihitaji kutumia dola za Kimarekani milioni 100 kuagiza mpya. Sekunde iliyofuata, mwanamume huyo ambaye amekuwa kimya wakati wote alisema anaweza kutengeneza mashine hiyo na kuwaacha wote waliohudhuria wakishangaa. Meneja aliyekuwa upande akakanusha, lakini hii ndiyo mashine ya kisasa zaidi duniani. Tumealika wahandisi wakuu wengi kuitengeneza na hata wao hawakuweza kuitengeneza. Unaweza kufanya nini? Bosi alimuuliza mwanamume huyo kama kweli anaweza kutengeneza mashine hiyo. Mwanamume huyo alijibu bila kusita kuwa anaweza, na pia akaahidi kugundua ni nani aliyevuruga mashine hiyo. Aliposikia hili, meneja alicheka mara moja na akapendekeza beti. Kama mwanamume huyo angeweza kutengeneza mashine hiyo, atampa dola za Kimarekani milioni 10. Bila kutarajia, mwanamume huyo alikubali bila kusita. Kisha mwanamume huyo alienda kwenye mashine, akatoa kifaa cha kutuma ishara kilichowekwa nyuma ya mashine na kumwambia bosi kuwa kifaa hiki ndicho kilichosababisha mashine kuharibika na kwamba mtu aliyeweka kifaa hicho kwa makusudi ili mashine isifanye kazi ni yule meneja mbele yao. Meneja aliposikia hili, alijaribu mara moja kukikamata kifaa cha kutuma ishara, lakini mwanamume huyo alibonyeza kifungo cha kifaa cha kutuma ishara haraka na kuanzisha mashine. Bila kutarajia, sekunde iliyofuata mashine ilianza kufanya kazi kawaida kama ilivyokuwa kabla ya kuharibika. Alipoona hili, meneja alishtushwa mara moja, lakini alilazimika kuhama pesa kwenye akaunti ya mwanamume huyo mara moja. Ni mara ya kwanza katika maisha yake mwanamume huyo kuona dola za Kimarekani milioni 10 kwenye akaunti yake, na alifurahi sana. Ingawa meneja alikasirika, alilazimika kuondoka akiwa fedheha. Wakati huo huo, mwanamke alimtazama mwanamume huyo mbele yake na ghafla akahisi kuwa anamfahamu. Ilibidi tu siku moja iliyopita mwanamume huyo alikuwa bado daktari mwanafunzi. Mwanamke huyo alikuwa na ugonjwa wa kushangaza ambao hakuna daktari aliyeweza kumtibu isipokuwa yule mwanamume. Kama daktari mwanafunzi, aligundua mara moja kuwa mwanamke huyo alikuwa na mnyama mdogo akimkalia ubongoni. Wakati huo kila mtu alikuwa akimkemea na kumwambia asichanganye, lakini mwanamume huyo akatoa sindano ya fedha na akatabiri mara moja tu paji la uso wa mwanamke huyo. Sekunde iliyofuata mnyama mdogo akatolewa. Wote waliohudhuria walishtuka na mwanamke huyo aliambiwa uchi kwa chini ya dakika 2. Hata hivyo, alipojaribu kumshukuru mwanamume huyo, alikuwa amekwisha ondoka.